Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, ameshiriki katika shukrani maalum ambayo iliandaliwa kwa ajili ya askofu mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT anayemaliza muda wake Dr. Fredrick Shoo, ambapo amekabidhiwa zawadi ya gari jipya aina ya Toyota Land Cruiser, ikiwa ni ahadi iliyoanza kufanyiwa kazi baada ya mmoja wa waumini wa kanisa hilo Noah Kadiva kutoa wazo hilo kanisani Kondeni Matala katika ibada ya shukrani ya mchungaji Eleona Kimaro Aprili 23, 2023. Na hii ni kauli ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliyoizungumza wakati wa shukrani maalum iliyofanyika nyumbani kwa Askofu Dr. Shoo.
Nikitazama kushoto na waona viongozi wa CCM. Nikitazama kulia siwaoni viongozi wa Chadema. Naogopa niseme nini ambacho ndugu zangu hawa watakuwa na amani. Na nilipokuja mahali hapa nilimwomba Mungu sana nipe kibali nikizungumza maneno nizungumze maneno ya kuunganisha na sio maneno ya kutenganisha. Niseme kabisa kuanzia mwanzo, jambo hili limetuweka pamoja kama watoto wa Kristo ambaye mchungaji wetu ni mmoja. Hatujajadili mambo yetu ya kiitikadi na hatutajadili mambo ya kiitikadi tunapozungumza maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo nina amani sana kukaa katikati ya Wakristo wenzangu, watoto wa Mungu, chini ya mchungaji wetu ambaye Mungu amempa kibali cha kutuongoza kiroho na kuliongoza kanisa. Ni bahati mbaya tu kwamba nikizungumza ni vigumu sana kutokuizungumza siasa, lakini nitajitahidi nisifanye hivyo. Na nikifanya hivyo kidogo basi mnisamehe kwamba sikufanya kwa makusudi, kwa sababu tu ni hulka yangu. Baba Askofu, nizungumze binafsi yangu, nisizungumze kwa wenzangu. Nilishiriki tendo hili kwa sababu najua umuhimu na uzito wa kanisa katika maisha yetu. Kanisa limefanya kazi kubwa mno, si katika tu dayosisi ya Kaskazini au nchi yetu, katika ulimwengu huu. Kanisa limetuunganisha, kanisa limetupa huduma ambazo pengine huduma hizo zingepaswa kufanywa na wengine, lakini kanisa limekuwa mstari wa mbele. Nacholiomba kanisa langu, endeleeni kusimama katika kuilinda haki kwenye nchi yetu, katika taifa letu na katika dunia yetu. Wala kanisa la Mungu lisisite kusema ukweli wakati wote, kwa sababu kanisa la Mungu ni ukweli. Na ukweli utabaki kuwa ukweli, na ukweli hautapindishwa kuwa chochote kile wakati mwingine wote ule. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa utumishi wako. Wewe, msaidizi wako, watangulizi wako na viongozi wetu wengine wote wa kiimani katika dayosisi yetu na katika dayosisi nyingine, mmefanya kazi kubwa ya kulea taifa letu kiroho. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo hata sisi watoto wako tunaposimama mahali hapa kusema tufanye nini kuonyesha roho ya shukrani kwa watu hawa ambao wamekuwa walezi wetu wa kiroho. Ndio sababu unaona watu hawa, rafiki zangu, kaka zangu, dada zangu hawa, tulijitoa wote tu kwa moyo mmoja kabisa, tukitambua kwamba hatukupi wewe shukrani, ila tunakutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kukutumia wewe kuwa mtumishi wa watu, mlezi wetu wa kiroho. Wewe na mama katika maisha yako ya ustaafu wa mkuu wa kanisa, japo tunatambua mnaendelea kuwa viongozi wetu wa diocese, tunawaombea maisha mema sana. Mungu awaongoze wakati wote, muwe na maisha ya furaha, maisha yenu ya ustaafu Katika hatua yote ile, yasiwe maisha ya tabu, yawe maisha ya baraka, kuashiria na kuakisi yale yote mema ambayo Mungu aliwatumia kuyafanya na kuyakirimu katika maisha yetu wengine wote. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu au sambamba na wenzangu, tunakushukuru Baba Askofu. Actually we are honored. Tumebarikiwa sana kwamba tumeweza kufanya jambo japo dogo kulinganisha na yale mengi makubwa ambayo wewe na viongozi wenzako wa diocese na kanisa kwa ujumla mmeyafanya. Mungu awabariki sana, mwe na maisha ya furaha. Tunafarijika sana kumwona Mzee Kweka na sisi. Tukimwona Mzee Kweka tunaiona simbo ya kanisa, tunaiona alama ya kanisa, tunaona alama ya Ukristo, alama ya diocese. Baba Kweka na mama, Mungu awabariki sana. Mmekuwa walezi wazuri, sio tu wetu, lakini hata wa maaskofu ambao wamefuata baada yenu. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, asanteni. Mmefanya kazi kubwa ya kiungwana, ya kiroho. Kila mmoja aliyeshiriki kwa nafasi yote ile ambayo alishiriki, Mungu awabariki sana. Na niwatanie wale watani zangu wa rangi ya kijani. Nawapenda sana. Na wala msio na wasiwasi kwamba labda Mbowe yuko hapa atasema nini. Kuna watu wanasema labda Mbowe ataongea siasa. Mimi siongei siasa. Kwa wakati wa siasa upo, wakati wa maisha upo, wakati wa kiroho upo. Mungu awabariki sana ndugu zangu.